Wa kusema, lakini nitatoa ushuhuda ili tujifunze jamani.
Sawa kabisa.
Ukimwamini Mungu katika roho na kweli. Mimi nimenunua sehemu, niko na sehemu mbili nimenunua, sawa, lakini toka nimekuja hapa kwa muda mfupi Mungu ameni, yani ni muda mfupi sana nimetumia nikaongeza sehemu nyingine. Kwa hiyo ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ni kitu cha tofauti. Nimepambana muda mrefu, lakini hapa ni muda mfupi tu Mungu amenishushia neema. Kwa hiyo vitatu.
Sasa hivi una viwanja viwili, vitatu.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hiyo neema alionipa. Ukiwa mwaminifu kwa kidogo, Mungu atakuinua zaidi. Kwa hiyo ni muda mfupi toka nimekuja hapa.
Amen.
Sidhani kwamba miezi miwili kama ipo, lakini Mungu amenishushia neema kwa muda mfupi tu.
Aha.
Yaani vitu vimekuja double double. Nilikuwa naota ndoto mbaya, niko shimoni, nimefungiwa, yaani ndoto za ajabu ajabu, sizielewi, unaamka nimechoka. Hela ninapata. Jamani, mimi sio kwamba nilikuwa sipati hela. Hela ninapata lakini ninachezea, sifanyii vitu vya msingi.
Mm.
Yaani nikipata hela unakuta tu zinayeyuka. Ukipata hela zinayeyuka. Hazifanyi kitu cha msingi, nimechoka hela, kumbe kuna watu ambao wanazitumia sielewi. Lakini toka nimekuja hapa nimeona jambo. Mungu amenitendea, amenifungua na amenitendea jambo kubwa. Pindi niko kwa shangazi yangu, mimi nakumbuka kipindi niko kwa shangazi yangu, shangazi yangu yuko na uwezo mkubwa tu, lakini hakupata mtoto, yani hakuwa na mtoto. Sasa kipindi niko mdogo akaomba wazazi wangu mimi nikakae naye.
Mm-hmm.
Lakini baada ya kwenda kukaa naye, sawa, nilienda na bibi yangu mimi. Baada ya kwenda kukaa naye, niko mdogo mdogo hivi, nilienda kwa lengo la kwenda kukaa naye shangazi yangu. Sasa baada ya kufika nilikaa kama siku ya kwanza, siku ya pili, nyumba ile ilikuwa ni kubwa. Wakati tumekaa sebleni, niko nimekaa na bibi yangu, naona juu, yani kinyonga ni kikubwa mno. Yani ni kikubwa, ni kinyonga lakini ni likubwa, lipo juu.
Ulikuwa unamuona kinyonga juu.
Ehe.
Kwa kawaida, kwa macho ya kawaida au kwenye ndoto?
Yaani kwa macho ya kawaida kabisa. Sasa mimi ninamwona lakini bibi yangu mimi hamuoni. Mimi nabaki tu namwambia yule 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 yule. Hivyo ananiambia yuko wapi? Namwambia yule, yuko wapi yule kule. Nakimbia huku chumba hiki, baada ya moja kingine naona kinanifuata, kinanifuata.
Unamuona yule kinyonga na kufuata.
Yani ananifuata kwa juu, ananifuata. Nili kubwa lakini ananifuata kwa juu. Sasa wenyewe anashangaa nini?
Mm.
Nguo zote nimevua, sielewi kitu kilichokuwa kinaendelea. Baada ya hapo bibi yangu sasa akaona si mtoto amekuaje, akanipeleka si wapi kwa mchungaji, si wapi, hata sielewi.
Ehe.
Nilikuwa nimezimia. Sasa baada ya hapo sikujua kilichoendelea tena mpaka nakuwa. Sema hiyo ni story ambayo sitakaa nisahau
Hukujua chochote mpaka nakuwa.
mpaka nakuwa.
Okay. Kwanza
Lakini sasa nakumbuka kuna kipindi nakuwa kwa kidogo, mamangu alinipeleka kwa mchungaji mmoja hivi, nikamwambia mimi nakuwa naota ndoto za nini na nini.
Mm.
Alinigusia kwamba shangazi yako si namna, lakini hakufuatilia sana na ile na nini.
Hakuingia ndipo, hakuingia ndani zaidi kuzungumzia.
Hakuingia ndani zaidi na nini hivyo, hakuingia. Lakini tu hiyo ndio umekuja kusema hapa. Yaani toka nimekuwa na wewe ndio umekuja kusema kwamba shangazi yako ni 1 2 3, na ni kweli.
Sawa. Lakini pia wakati tunakuombea ndio shangazi yako alisema kwamba amekuwekea kinyonga tumboni. Kwa hiyo inamaanisha yule kinyonga uliokuwa unamuona ndio aliyokuja kuingia kwenye tumbo lako, na kwamba alikuwa anahitaji kwamba maisha yako yasiende, na alikuwa na hasira, anasema kwamba wewe utawasaidia ndugu zako.
Kwa sababu nakumbuka kipindi nimeenda kwa ajili ya kukaa, sikukaa tena, nilikataa kukaa kule, ilibidi tu nirudi wapi?
Mm.
Nirudi nyumbani. Nikamwambia mama siwezi tena kukaa kule, mimi ninaona vitu vya ajabu.
Mm. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo ndo yani alivyonipeleka mchungaji yule hakufuatilia na nini, ndo kaendelea tu kukua, tunaomba tu kawaida na nini.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi uko huru.
Sasa hivi niko huru,
Kinyonga hayupo tena tumboni.
hayupo tena.
Hayupo tena tumboni.
Hayupo tena.
Na juzi ulikuwa umeota ndoto, ulikuwa unatoka shimoni.
Ehe.
Ulikuwa umetoka shimoni. Wiki iliyopita ulikuwa umeota uko shimoni. Sasa juzi ukaota kwamba unatoka shimoni.
Natoka shimoni.
Somo letu la ndoto tulikuwa tunafundisha ndoto. Haleluya. Sasa akanipa taarifa kwamba juzi ametoka kwenye shimo. Na kuna uliangukia mara ya kwanza, lakini baadaye kuna mtu akakushika mkono akakutoa nje.
Ehe.
Maana yake tafasiri yake ameshafunguliwa, ametoka kwenye shimo na maisha yake sasa yanakwenda kung'aa.
Haleluya.
Maisha yake yanaenda kung'aa.
Kung'aa.
Kila kitu kitatokea kwenye maisha yake sasa. Na sasa huu ni muujiza. Anatakiwa sasa Mungu.
Sio kwamba tukishafanya hivi uende mtaani. Akae na nani?
Amina.
Na Yesu.
Na aongeze bidii zaidi ya hapo, kiwango kikubwa zaidi hapo, ili kusudi Mungu ahusike na kila kitu cha maisha yake.
Amina.
Na wale ambaye watakuwa wakikutafuta tena wasikupate tena, ila ukienda mtaani watakupata, ukianza kuishi tu maisha ya kawaida watakupata.
Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo nadhani sasa Mungu wangu akubariki, Mungu akuzidishe na Mungu akuongeze, akuzidishie.
Amina.
Kwa kawaida tu binti mdogo kama huyu ana viwanja vitatu, alafu hana mume, hana boyfriend, sijui nani, anapambana mwenyewe.
Amina.
Hii ni muujiza mkubwa sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu ni muujiza mkubwa sana. Haleluya. Mungu akubariki sana.